Pia imani inaendana na kufanya kazi. Kama hufanyi kazi, eti umekaa kwa mfano wewe mama umekaa. Unasema yani mimi hapa sina hela, yani sina hela kabisa. Alafu umekaa tu kwenye kiti. Sio kwamba hata unaenda kutafuta hata kazi, umekaa tu. Yani mimi sina hela, Mungu nisaidie jamani, mimi sina hela kabisa. Mungu hawezi akakusikia kwa staili hiyo. Inatakiwa unyanyuke uende ukafanye kazi. Alafu ukishafanya kazi, kwanza vile ukianza kutafuta kazi, ile pale ndio imani. Sasa unaanza kupata imani. Oh, hii kazi nitapata. Hii kazi Mungu nisaidie. Hasa vile unavyoomba, unasema kwa imani, Mungu naomba unisaidie nipate kazi. Sasa wewe umekaa, unasemaje? Mungu nisaidie kwa imani nimekaa. Utasema hivyo kweli? Eh? Lazima useme, unasema hivi, Mungu natafuta kazi nisaidie kwa imani. Amina. Kwa hiyo inatupasa tuwe na imani jamani. Hauwezi ukasema eti nimekaa hivi, au utakuta mwanafunzi sisomi, yani nikirudi nacheza. Kwanza mama akiniambia nifanye kitu fulani sifanyi, yani nikiambiwa kusoma, yani mimi tayari kama ndo kwenye mpira nimeshaenda kwenye mpira, kama kwenda kwa mashoga zangu tayari nimeshaenda. Hivi kwa staili hiyo kweli tutafika mbali? Siwezi. Alafu eti utakuta naomba jamani Mungu. Yaani unakuta hapo nimepiga magoti. Sasa hapo ndo mtihani wiki ijayo. Napiga magoti. Mungu nisaidie mimi. Nataka nifaulu kwenye mtihani. Oh, sijui nini nini. Yaani Mungu ukinitendea hivi, mimi kweli nitafaulu. Mimi kweli nitakutumikia. Unatoa ahadi nyingi lakini hata moja huwezi kuzitimiza. Kwa sababu kwanza utakuta hujasoma. Alafu hapo unasema Mungu eti nisaidie jamani. Eti Mungu nisaidie. Yaani mimi kweli na imani utanitendea. Mungu anakutendea kwa imani gani wakati hata kujaribu hata kufanya kidogo hujajaribu? Eti jamani Mungu anatufanyia kwa imani gani? Hawezi akatufanyia jambo lolote bila imani. Yaani bila imani ni sawa sana kazi bure. Ndio maana nilisema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, si ndio jamani? Haiwezekani kabisa. Na Mungu hawezi akapendezwa na mtu ambaye hana imani. Hata kama hapo ukiwa unakuja kuomba kila siku, hata kama ukiwa unafanya, yaani bila Mungu ni sawa na kazi bure, si ndio jamani? Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuwe na imani. Yaani tukiwa na imani kubwa kabisa, Mungu anaweza akatufanyia mambo makubwa. Amen.